Wayatlubu minhunna tahsina anfusihinna, Mtume akawa anawaomba sana wanawake waweze kujihifadhi, yani bimaana kuzikontrol nafsi zao, wa ilaja ma yaqa'na fihi min al-akhta, na waweze kurekebisha na kutibu yale ambayo wanayoyafanya katika makosa. Tazame hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah amridhie yeye pamoja na baba yake, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya kuwa Mtume alisema, ya ma'shara nisai, Mtume alisema akiwaambia wanawake, enyi wanawake, tasaddaqna wa akthirna alistighfara, toweni sadaka kwa wingi. Mtume anawaambia wanawake, toweni sadaka kwa wingi na mzidishe kufanya istighfar, bi maana mzidishe kumuomba sana Allah msamaha, mzidi kumuomba Allah msamaha sana, astaghfirullah, astaghfirullah. Huu ni wasia wa Mtume kwa wanawake, watoe sadaka kwa wingi na wazidishe kumuomba Allah msamaha. Mtume anasema fa inni raaitukunna akthara ahli nnar, hakika mimi Mtume nimewaona nyinyi wanawake ni wengi motoni. Faqalat imra'atun minhunna, mmoja katika wanawake akasema akimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama lana ya rasulallahi akthara ahli nnar, kwa nini, lipi ambalo tunalo sisi wanawake ambalo liwe sababu ya sisi kuwa wengi motoni? Mtume akasema qala tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira, akawaambia kuwa wanawake mnakithirisha sana kulaani, yani maana mnakithirisha kutoa maneno mabaya, matusi, au kumwombea mtu mabaya, mtu labda amekukwaza kidogo unamwombea mabaya, mtu amekukwaza kidogo unakufuru mazuri yake yote mubasharatan, moja kwa moja. Sawa. Na hili linakuwa linadumu sana kwenye ndimi za wanawake, inaweza kufikia hata akamlaani. Tazama leo kuna baadhi hata wanawake ambao unamkuta anazungumza maneno machafu kwa mtoto wake, kwa mwanaye aliyejizalia. Mtoto labda amekosea, haya yanatokea hata mjini, tuliwahi kuyashuhudia na kuyaona. Mtoto labda alikosea mtoto wake nyumbani, kosa la kawaida ambalo mzazi anaweza labda akampa adhabu mtoto kwa kawaida bila kuzungumza maneno machafu, lakini utamsikia mama anamtukana mwanaye, toka wewe laana, sijui haramu. Unasikia kuna baadhi ya mama wanakutana anamtukana mtoto wake haramu, anamtukana laana, anamtukana nini. Hii ni mojawapo katika sifa ya wanawake ambao watakuja kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo mtu unapaswa kuwa na tahadhari na ulimi wako na yale ambayo unayofanyeje, unayoyazungumza. Mtume akafika anasema hivi, watakfurna al-ashira, na wanawake pia mnafanyeje? Mnakufuru neema za waume zenu au mazuri ya waume zenu.